Ndugu zangu, tusifanye huduma hii kwa nguvu zetu wenyewe, bali kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mara unapokwenda kusimama mbele ya watu, basi muombe uvuvio wa Roho wake, muombe nguvu yake ionekane na kudhihirika katika huduma ile, na Mungu anayejua mahitaji ya watu atawahudumia kwa namna ya pekee. Watatoka wakisema tumemuona Bwana, hawatatoka wakisema tumemuona mhubiri fulani. Yohana akasema mimi nipungue ili yeye afanyeje? Azidi. Na kila mara tutakapoomba kwamba Mungu tujaze na Roho wako, nguvu yake itaonekana, udhihirisho wa nguvu zake utafunuliwa katika huduma, maana yeye ndiye atupae nguvu ya kuhudumu katika madhabahu yake, kuwaongoza wengine waweze kumjua Kristo na wauone utukufu wake. Na jambo la mwisho niseme, huyu Mungu anatutakasa. La kwanza nimesema anatupa nguvu, la pili na la tatu, huyu Mungu analinda na anatupigania katika vita. Kulingana na kitabu cha Nabii Isaya sura ya 54 mstari wa 17, mnafahamu maandiko hayo. Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Wahubiri wote, nina habari njema, Mungu anapigana vita upande wetu. Na kwa sababu hiyo, ukiwa uko kwenye huduma, jiachie kabisa, ukijua kama kuna familia umeiacha, hata ungekuwepo wewe huwezi kupigana, muache yeye apigane kwa ajili yako. Maana kuna wakati unawaza nimalize haraka hii huduma niende, sijui ile familia yangu inaendeleaje. Naomba nikuambie, Bwana anapigana vita kwa ajili yetu na sisi tunanyamaza kimya. Kwa hiyo ikiwa una mahangaiko ya namna yoyote kwa ajili ya usharika wako mchungaji, napenda nikuambie, ukiwa huku Karatu unamtumikia Bwana, wewe nyamaza kimya, yupo anayetupigania.